Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Leo ikiwa ni tarehe mosi Januari 2023, ikiwa tunauanza mwaka wa 23 vizuri, tukiwa kisiwani Pemba tukikuletea tamasha hili la mazoezi la kitaifa ambalo linakuja kufanyika hapa kisiwani Pemba asubuhi mapema hii. Mgeni katika tamasha hili ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mtazamaji, matembezi haya yanaanzia katika viwanja vya Tibirinzi Chake Chake, na kama unavyojionea na ukiushuhudia mji huu wa Chake Chake hadi katika viwanja vya Gombani Kale. Na hapa mtazamaji, Rais wa Zanzibar baada ya kuwasili hapa sasa ni kuanza kupashapasha miili na kuanza kuzungumza na wananchi ambao wametoka maeneo mbalimbali ya mikoa miwili ya Pemba, lakini pia wengine wakitokea katika kisiwa cha Unguja na wengine kule Tanzania bara. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, karibu sana mtazamaji iliyojionee ni kwa kiasi gani tamasha hili lilivyoweza kufana kisiwani Pemba.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Baada ya kupasha miili mtazamaji, sasa ilikuwa ni fursa sasa kwa waziri wa habari Mheshimiwa Tabia sasa kuweza kuzungumza machache na baadaye kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuja kuzungumza na wananchi hapa.
Mheshimiwa Rais, mwaka jana uliwaahidi wananchi kwamba mazoezi ya mwaka huu tutatembea Pemba, na ni kweli limetokea. Niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kukushukuru na kukupongeza kwa ahadi hii. Ama kweli Mheshimiwa Rais, wewe ni muungwana, unatekeleza unachokiahidi. Mheshimiwa Rais, kabla ya kukukaribisha, naomba dakika mbili za kuzungumza machache. Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo katika eneo hili la michezo linatekeleza mambo makuu mawili. Kwanza, mnatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 ambalo hilo ndilo jukumu mama. Lakini pili, tuna mwongozo ambao ni sera yetu ya michezo ya mwaka 2018 ambayo inasema lazima wizara ihakikishe inatengeneza mazingira ya michezo kwa wote, kuandaa mashindano na mabonanza ya kitaifa na kimataifa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, niseme kwamba bonanza hili ni la kitaifa. Hivyo tunaendelea kuitekeleza sera yetu ya michezo kwa vitendo ambayo wewe ndio unayetuongoza kila mwaka. Niwaombe wananchi wa Pemba, niwaombe wananchi wa Unguja ambao umefika hapa na walioko kwenye maruninga, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Anafanya mazuri, anafanya makubwa, na kwenye michezo tutatafuta muda mwingine kuwaeleza zaidi kupitia vyombo vya habari na mikutano mingine hadhara, waweze kuelewa hatua kwa hatua zinazochukuliwa na wizara kuhakikisha miundombinu ya michezo inakaa vizuri zaidi.
Mgeni rasmi katika shughuli hii ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wananchi wote wanaowatazama wana shauku na hamu kutaka kumsikia Rais wa Zanzibar leo katika shughuli hii muhimu sana, nini atakachowaambia?
Ndugu wana mazoezi na ndugu wananchi, sote tunaelewa kuwa mazoezi ni muhimu sana kwa afya zetu ili tuwe imara na tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Wataalamu wanatuambia kuwa tunahitaji kufanya mazoezi ili kusaidia miili yetu kupata kinga dhidi ya maradhi. Utaratibu wetu wa maisha wa kutokuwa na mazoezi na kula vyakula ambavyo havina ubora kwa afya ni sababu kubwa ya kupata maradhi mbalimbali. Hivyo tuna wajibu wa kufanya mazoezi angalau kwa siku 3 kwa wiki, japo kwa nusu saa kwa siku, ili kujinusuru na maradhi hayo. Ndugu wana mazoezi na ndugu wananchi, tamasha hili la kitaifa la mazoezi ya viungo ni tukio la kuelekea katika shamra shamra za maadhimisho ya kutimia miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari mwaka 64. Kama sote tunavyofahamu, mapinduzi ya Zanzibar ndio ufunguo wa safari ya maendeleo ya nchi yetu katika sekta zote za maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Ni dhahiri kuwa maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii hayawezi kupatikana bila kuwepo upendo, umoja na mshikamano, mambo ambayo hupelekea kuwepo kwa amani na utulivu. Sekta hii ya michezo ina mchango mkubwa na muhimu wa kuimarisha upendo, umoja na mshikamano na kuwapa watu furaha. Katika michezo Watu hupendana, huwa wamoja, walioshikamana na kufurahi. Michezo kamwe haitakiwi kuwa sababu ya chuki na uhasama. Kwa msingi huo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika awamu zote za uongozi imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kuinua sekta ya michezo. Jitihada hizo ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya michezo, kuzipatia mafunzo pamoja na nyenzo timu mbalimbali za michezo. Na upongeza kwa mara nyingine uongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa kuhakikisha kuwa michezo yote nchini inaendelezwa ili kuleta upendo, umoja na mshikamano na kupelekea kuwepo kwa amani na utulivu katika nchi yetu.
Mtazamaji, baada ya kutamatika, tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na washiriki ambao wameweza kushiriki katika matembezi, lakini hasa pashapasha miili ambayo imefanyika hapa ama timu wa vumbi. Mtazamaji,
Mimi nimetokea Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni. Aisee, nimehamasika na mapokezi kuanzia siku ya mwanzo kufika hapa hadi leo. Kwa kweli matembezi yalikuwa ni mazuri, ruti pia ilikuwa nzuri. Nadhani watu wengi wamemaliza ruti vizuri. Bahati niliona baadhi ya watu wa mama nikajua labda watashindwa, lakini ruti imekuwa nzuri, mapokezi pia kwa ufupi yamekuwa mazuri. Nadhani mwaka huu pia wamezidi kuiboresha zaidi kuliko hata mwaka jana pia.
Tumeamua kutoka Unguja kwa ajili ya kuja kushirikiana na wenzetu wa Pemba kwa ajili ya kufanya mazoezi, na alhamdulillah tunashukuru. Bonanza la mara hii lilofanywa ni la upekee yake. Tunashukuru kwanza kutokana na ongezeko la watu wamekuwa wengi, kutoka Unguja wamekuja wengi, na kutoka Tanzania bara pia alhamdulillah wamekuwa wengi. Na vile vile wenzetu wa Pemba pia wameamka zaidi.
kwa kweli siku ya leo itabakia ni siku ya kihistoria. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aliahidi atashiriki katika tamasha hili na leo amekuwa mgeni rasmi, na hutuba yake kwa kweli imejaa hekima na faraja kubwa kwa wana mazoezi na wananchi wa visiwa vya Zanzibar, hasa juu ya ushiriki wake katika matembezi ya asubuhi, lakini kuwepo katika uwanja huu wa Gombani ya Kale. Mazoezi ni muhimu kwa ajili ya afya zetu. Tujitahidi kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweka miili yetu imara. Nikikamilisha taarifa hii kutoka Kisiwani Pemba, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.